Ulimwengu wa burudani nchini Tanzania leo umeshtushwa kidogo mara baada ya kukutana na posti ama ujumbe ambao umeleta mashaka na taharuki kubwa zaidi katika vyombo tofauti tofauti vya habari, hususan mitandao ya kijamii pia, lakini pia na vyombo mbalimbali vya habari za kiburudani kumuhusisha msanii maarufu na nguli nchini Tanzania Diamond Platnumz ambaye ameandika ujumbe uliowashtua wengi sana. Sasa hapa ndipo ambapo watu wanakuja kuamini zile stories zilizokuwa zinazungumzwa huko nyuma kumuhusu Mwamba. Wanasema mambo yanapokukuta ndipo ule uhalisia na uwazi wa mambo yote ya nyuma unapokuja kufunguka. Mambo yanapokukumba ndipo ishu zingine zote zilizokuwa nyuma huko zinapokuja kujulikana wazi. Mambo yote yanakuwa hadharani. So unajua tena kulikuwa na story nyingi sana kuhusiana na Mwamba na staff hizo, lakini hakukuwa na proof yoyote ile ya kuthibitisha kwamba je, ni kweli hilo jambo limejitokeza ama kuna issue gani inaendelea. Lakini sasa katika hiki alichokiandika kinakuja kututhibitishia kwamba wow, kumbe haya mambo ni kweli yapo. Ni jambo gani hilo ambalo limemkumba Diamond Platnumz mpaka ameamua kuja kuthibitisha katika mitandao ya kijamii? Ungana nami sambamba nikitumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Hiyo itakufanya kuungana na ulimwengu mkubwa kabisa na familia ya Hatua TV popote pale walipo. Yes, leo mapema kabisa bwana, Diamond Platnumz aliwashtua wengi mara baada ya kuandika ujumbe ambao ni kama anashangazwa na mambo ambayo yamekuwa yakitokea duniani. Ni kama anaona utofauti katika maisha yake, mabadiliko yamezidi kuwa makubwa katika maisha yake tofauti na ilivyokuwa awali. Sasa wengi tunafahamu ndani ya hizi wiki mbili Diamond Platnumz ametengeneza drama moja kubwa sana yeye pamoja na familia yake, hasa wiki hii ya mwisho ambako amekuja kuelezea mambo mengi mengi mno kuhusiana na hisia zake, lakini pia huku wengi wakitarajia ama wakifikiri ama kumuona Diamond Platnumz akiwa na ndoa ama akiwa ameoa. Ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine asilimia kubwa ya Watanzania walikuwa wakiambiwa juu ya sakata hilo. Sasa yeye mwenyewe amesemaje juu ya swala hilo, ndipo amekuja kushangaza ulimwengu baada ya kuandika katika Insta story yake ujumbe huu mzito kabisa ambao nadhani asilimia kubwa hawakuutarajia. Kwanza mama yake alianza kwa kuposti ile tarehe 11 ambayo wao wanasema pale Hyatt Regency Hotel Kilimanjaro wanaweza kawa na tukio lao ambalo mpaka sasa bado halijajulikana, huku Mama Dangote akisema tayari bwana harusi mtarajiwa bwana Foa yuko tayari kwa jambo lake, ni kesho tu hapo mzigo unaenda kutokea, ambapo wengi tumefumbwa mpaka sasa hatuelewi ni nini, ila yeye akaandika katika Insta story kwamba dunia bwana ina mambo ya ajabu sana. Yaani ghafla unajikuta kwenye upendo ambao haujawahi kuufikiria. Unajikuta una furaha na kuridhishwa na kila unachofanyiwa. Kweli kuwa uyaone. Sasa wengi hapa wanajiuliza unahisi ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz amekutana nayo, huku media yake yenyewe nao wakiposti ujumbe huo huo wa dunia bwana ina mambo ya ajabu sana. Yani ghafla mtu unajikuta kwenye upendo ambao haukuwahi kuufikiria, unajikuta una furaha na kuridhishwa na kila unachofanyiwa, kweli kuwa uyaone. Sasa wengi wanasema je, unadhani nani huyo anayemfanyia vitu hivyo Simba Diamond Platnumz mpaka anajikuta kwenye upendo ambao hakuwahi kuufikiria? Wakaambia tuambie hapa sasa. Mara baada ya kuposti ujumbe huo Wasafi, watu wengi wakaja kucomment, huku wengine wakisema comments nyingi akitajwa Zuchu, wengine wakisema huyo ni Zuchu, mtoto kichwa kimetulia kile. Mwingine anasema Zuchu, wengine anasema we are not shocked anymore, that is Diamond family drama. Mwingine anasema hatushtushwi tena kwa sababu hiyo ni familia ya Diamond Platnumz na ndo ulimwengu wake wa drama. Lakini mwingine anasema Mungu ajalie khairi zaidi. Lakini mwingine akasema Kapata ubalozi mpya. Mtaniambia kesho, tupo hapa. Huku wengine akisema ni promo tu ya jambo ambalo wanaenda kulifanya hiyo kesho, huenda akatangaza ubalozi wa kitu kingine. Lakini ukiona ni wengi wanakuambia huo ni wimbo, huoni kuna mwisho wa kila punch. Anasema ni kama ni wimbo hivi kwa sababu ukiangalia maandishi yake ni kama yamekaa kwa vina kabisa. Mwingine anasema Diamond Platnumz bana lazima atusumbue, lakini wengi nimeona majina ni mengi yanayoandikwa hapa. I mean comments nyingi zinataja Zuchu, Zuchu, Zuchu kidogo. Naona ni mwingine Zuhura, Zuchu. Kwa Zuchu amekuwa kama ndiye ambaye amepata ni kama amepata pendekezo kubwa zaidi kwamba huenda ndiye ambaye mwamba anamfanya afurahie kila analofanyiwa, anamfanya mshikaji ajihisi dunia ni ya kwake, inamfanya mshikaji atambue kwamba kweli dunia ina maajabu yake, ajue kwamba dunia ni moja kati ya maeneo ambayo kila mmoja anatakiwa kuyafurahia kwa sababu yeye anaamini ni tofauti na kila alichokuwa kikifikiria. Of course kama anasema anapata upendo ambao hakutarajia au hakuutegemea, ni kitu ambacho twende mbele turudi nyuma, we must have questions a little bit, kwa sababu miongoni mwa watu ambao waliwahi mpenda Diamond Platnumz with whole heart alikuwa ni Wema Sepetu. Alijitoa sana na yeye mwenyewe anathibitisha na anakiri hilo kwamba ni moja kati ya wanawake ambao walimpenda kupita kawaida. Ikaja kwa Zari, japo Zari wengine walikuwa wanamuhusisha na drama, huku pia wakisema ni material thing wife. Ni moja ya wanawake ambao asilimia kubwa ya watu wanawahusisha kwamba sawa atakupenda na ataangalia ananufaika vipi na upendo wake kwako. So hii imekuwa ni tafsiri ya moja kwa moja kwamba Zari the Boss Lady alimpenda Diamond Platnumz ndio, na akaamua kumzalia, lakini ni moja kati ya wanawake wenye akili kubwa zaidi na yuko very focused katika maisha yake ya kawaida. Mtu mwingine ambaye alikuja ni Hamisa Mobetto, ambaye mara nyingi nimekuwa nikizungumza kwamba alipendwa na Diamond Platnumz, lakini ni kama hakupata bahati ya makibali cha kupendwa na familia yote ya Diamond Platnumz. Na tunafahamu kwamba mwamba Diamond Platnumz huwa anaishi na familia yake no matter what, haijalishi ni kitu gani kinajitokeza, maisha yake yote yuko na familia yake. So hii ikaja kutupa tafsiri ya moja kwa moja kwamba hata kama mwamba atapendwa, I mean Zuchu atapendwa, bado kama atakosa kibali cha familia kunakuwa na ugumu zaidi. Lakini haya maneno pia yanakuja sambamba kipindi ambacho Diamond Platnumz anatarajia kufanya tukio lake kama alivyotangaza hiyo press ambayo ataifanya pale Kilimanjaro Hotel, yes, Regency Hotel ambayo iko Posta jijini Dar es Salaam, kwamba atakuwa na makutano na waandishi wa habari. Sasa ama kutakuwa na tukio maeneo hayo ambalo mpaka sasa hajaweka wazi ni tukio lipi, wengi wakihisi kwamba kuna uwezekano ni dili jipya ambalo mwamba kalilamba, lakini kwa sababu ni master of plans, kwa anaweza kaa anatengeneza aina nyingine ya issue ambayo kwa namna moja ama nyingine inamtaka ama anahitaji yeye kuifanyia promo ili iende, huku wengine wakiamini kwamba kwa sababu imeenea sana taarifa kwamba mshikaji anaweza akaoa within this year, by the way, wanasema after this month, kwa sababu Muslim wote wako katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwamba mara baada tu ya Ramadhan kuisha basi mheshimiwa Diamond Platnumz anaweza akaoa. Kwa wengine wanahisi anawezekana akatangazia umma mchumba wake huyo ambaye mama yake amekuwa akipiga promo kila mara kwamba akapata mtu mwema, kwa sasa anatakiwa aoe, dada yake akishangilia, huku pia ye mwenyewe akifurahia zile zawadi ambazo amekuwa akipewa. Na ndio maana hata katika maandishi yake anasema unajikuta unafurahia kila unachopewa, unaona ni heri. Of course alipewa bonge la zawadi, alipewa kanzu moja matata, kizulia kizuri kabisa kwa ajili ya kuswalia, lakini pia akapewa na tasbihi ya kutosha, lakini na ishu kibao ambazo zinahusiana na dini katika kipindi hiki. Lakini kumbukwe kipindi cha nyuma Diamond Platnumz alionyesha viatu vyake ambavyo alinunuliwa na mpenzi wake huyo, huku akisema ni presents ama ni zawadi kutoka kwa mpenzi wake huyo. Lakini sambamba na hilo pia katika zawadi hiyo hiyo ambayo aliipokea hivi juzi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, zawadi iliambatana na ujumbe mzito kabisa ambao kwa namna moja ama nyingine ulikuwa Ni direct kwa Diamond Platnumz, na huu ni ujumbe ambao kila mmoja akiupokea kutoka kwa mwenza wake lazima moyo wake uwe na furaha. Sasa issue ambayo wengi wanaihusisha, tunafahamu kabisa familia ya Diamond Platnumz huwa hawaishiwi drama, na wakiona mtu yoyote anazungumziwa mjini afu kwao kumekuwa kimya, basi wanaweza katengeneza issue yoyote ili mradi warudi mjini, na ni lazima wazungumziwe. Miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia mama aliongea kwa uchungu sana kipindi fulani kwamba anatamani mtoto wake aoe kabla hajafariki, lakini ni issue ambayo watu wengi wamesema ni drama ambazo haziishi kwa ile familia. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako nami nitapita moja kwa moja mpaka muda na wakati mwingine unapokutana hapa hapa. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi na murwa inayokuletea habari, burudani na matukio mbalimbali. Usisahau kusubscribe, turn on notification na kujibu popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere. Ciao.